Ikiwa ni mwezi Disemba inakaribia kabisa mwishoni kuweza kumaliza mwaka 2018 na kuweza kupokea mwaka 2019 panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu, ambako ye mwenyewe huwa akasiriki, anakupa kile unachostahili. Kama usipojituma, wadau wanasema utatumwa milele. Sasa hakikisha unajituma ili usitumwe milele, kwa sababu sio poa. Yaani mimi nakuletea listi ya matukio ya kiburudani ambayo yamefanya vizuri mwaka huu. Yaani kama ni msanii, lebo yoyote, au ukizungumzia labda director wa video ambao amefanya vizuri 2018, na kuletea listi yao direct proportional kwenye TV yako Raylisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Hii ni story kati ya story zingine pia. Nikwambie miongoni mwa watu waliofanya vizuri ni pamoja na Vanessa Mdee. Amefanya mambo mengi makubwa kwenye mziki huu, lakini pia kuwa na lebo yake na kumtoa na kutoa wasanii wenye na hii song nyingi, viewers, deals na product nyingi kubwa ambazo pamoja na juzi kati pia ameachia Bora Star by Vanessa Mdee ambayo pia kuna hatua yake pia alishai kuifanya ya In Love and Money ambayo alifanya na Jux kama unakumbuka pia, na inaeleza kila kitu of course ambacho amekifanya kwa 2018. Sasa mwingine ni Harmonize Konde Boy, amefanya mambo mengi sana makubwa ambayo kwenye muziki wa bongo inawezekana ni mapinduzi na kuweka pamoja na kuvunja rekodi kubwa YouTube, collaborations nyingi kali na ndani na nje ya kimataifa pia, na amefanya vizuri kwenye viewer sales shows pamoja na show yake ya Kusi Night of course. Hii inaeleza pia yale ambayo amefanya Konde Boy, lakini pia kutokea Weusi namzungumzia G Nako G Warawara, ni miongoni mwa watu ambao amefanya vizuri zaidi kwenye chati mbalimbali. Amelia sana kwa kila kona, amekuwa wimbo anafanya pia wimbo wa mwisho na kufunga show kwenye alifanya kama wa mwisho kufunga show ya Vanessa ambayo ilikuwa ni Love and Money Tour. Hii inaonyesha nguvu yake, airplay ambayo ameweza kuipata, viewers pamoja na shows ambazo amekuwa akizifanya. Kuna utofauti kwenye issue kama hii, lakini pia unaendelea kumuona Vanessa Mdee akiwa anaapia kwenye hili kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini pia kwenye ngoma ya Wet ambayo amefanya na Vanessa Mdee ni bonge moja ya track pia ambayo imemtambulisha na kufanya vizuri 2018. G Nako pia inasimama kwenye upande wake, lakini Vanessa pia unamuona anaendelea kuwa pia kama mwanamke pia aliyefanya vizuri na watu waliofanya vizuri 2018. Haya ni matukio tu ambayo yamefanya vizuri, lakini jingine ni kuhusiana na Nasibu Abdul Juma, Diamond Platnumz ameongoza viewers nyingi zaidi YouTube. Kumekuwa na kuvunja records, kumekuwa na 10 million viewers ndani ya mwezi. Amefanya vizuri sana mtu mzima Diamond kwenye chati ya muziki Tanzania, Afrika na nchi kibao. Of course viewers, airplay na shows ni issue ya kawaida kwake, yani imekuwa ni up zaidi ya tofauti na miaka kadhaa iliyopita. Of course kuna tofauti na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kwenye ngoma ya Kwangwaru dhidi yake na Harmonize, of course ni bonge moja la track ambayo unaweza ukaizungumza kama track ambayo inawezekana kwa mwaka huu pia ilikuwa ni sehemu ya nyimbo ya taifa. Of course kila sehemu ukipita inapigwa club, ukipita kwenye vibanda vya movie watu wanavyobani movies zinapigwa, lakini ukipita kila radio ilikuwa ni sehemu ya hii song, tofauti na sehemu nyingine kibao ambazo imeendelea kufanya vizuri pia. Niseme big shout out kwako pia. Lakini 2018 Bongo Flava imeleta mengi na imefanya mengi pia. Kuja kwa mtu mzima Ali Kiba ameongeza wigo kuja na bidhaa yake ya Mofaya na kufanya shows kubwa nje na ndani ya nchi ambazo mashabiki wameimba naye mwanzo mwisho, na ametambulisha wasanii wake King Music na kumaliza mwaka na wimbo pendwa wa Kadogo of course, na ndio inakamilisha. Sidhani kama kuna labda track nyingine ambayo ataitoa, lakini Kadogo ndio inakamilisha mwaka. Ni mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyafanya mtu mzima Ali Kiba 2018. Hii ni moja pia kitu kingine pia kuhusiana na Diamond Platnumz, anajirudia tena kwenye listi na amefanya tour mwezi mzima Marekani, A Boy from Tandale, kuitambulisha na kumtambulisha msanii wake, namzungumzia Mbosso Khan Mshedede chini ya lebo ya WCB Wasafi na kufanya kolabo kubwa na Morgan Heritage, Omarion na kurudisha kwa jamii nzima, yani baada ya kufanya feedback tukawa nazo African Beauty na vitu vingine kama hivyo, kama unakumbuka 2018 hii inayohitaji mimi. Sasa 2018 pia Mdee Music Best Label inatajwa hivyo, na amefanya mengi makubwa 2018 ikiwa kama kutoka kwa wasanii kama Mimi Mars, Brown Simba na kuandaa tour ya In Love and Money na kuitoa album bora ya Vanessa Mdee Money Mondays, na naiona mbali sana Mdee Music. Hongera na kila la kheri Vanessa Mdee of course kwa ile pushing ambayo unaendelea kuifanya. Lakini best label.
Unazungumzia WCB Wasafi, ni lebo ambayo imeandaa tour na ya Wasafi Festival, imetoa wasanii wanaofanya vizuri zaidi ndani na nchi ya nchi na ajira kibao, Harmonize, Rayvanny, Lava Lava, Mbosso na kuitoa album ya Diamond A Boy from Tandale. Of course, hii ni lebo bora kwa mwaka 2018 ambayo imefanya mambo mengi makubwa of course, ambayo hakuna ambaye anaweza akakataa kwa sababu yanaonekana. Sasa 2018 pia King Music Records imekuwa ni kama pia lebo nyingine bora of course, kwa sababu ya kile ambacho kimeanzishwa chini ya mtu mzima Ali Kiba. Ameweza kuwatambulisha wasanii wapya wanaofanya vizuri kwa sasa kama Chidi, Kituga, Kill, Abu Kiba. Wametoa videos 4 ndani ya muda mfupi, wamefanya show Kahama na kuandaa funga mwaka ambayo itafanyika Disemba 29. Hiyo inakuwa ni funga mwaka. Sasa yenyewe hii pia imechukua nafasi yake na kuweza kuwa kati ya best label ya music King Music, au sio bwana eh? Lakini nyingine pia ni kuhusiana na best director wa video Bongo 2018. Ameendelea kushikilia kwenye chati mtu mzima Hanscana kutokana na kile ambacho anakifanya. Ameendelea kuonesha ukuaji kwenye video za Bongo na kuimarisha pia wasanii na pia kuweza kuaminisha wasanii wengine kuwa Bongo vitu vinawezekana. Rangi, location, wazo bora na picha, ubunifu vinamfanya Hanscana kuwa director bora 2018 for the next time pia tena, au sio eh? Lakini kingine kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ni kuhusiana na best producer of the year. S2 Keys anaingia kwenye hii hapa kwa sababu ya kile ambacho amekifanya 2018. Ameshika rotation ya media nyingi na kubadili kidogo sound ya game. Anaweza kutengeneza, kuandaa, kupangilia na kuongoza uzalishaji wa muziki. Pia ameshirikiana na production kubwa za Diamond Platnumz, Vanessa Mdee. Of course kama umesikiliza kwa mwaka huu kuna mabadiliko ya sound ya music, sikiliza kwenye masikio kuna tofauti yani, au sio? S2 Keys. Lakini pia S2 Keys amefungua studio of course, kama utakuwa ulikuwa ufahamu ni kwamba sasa hivi ana studio yake binafsi ambayo yeye anaimiliki na sio mwajiriwa tena. Sasa hii inatakiwa ifahamu. Sasa kuna international producer, hii inakuja rasmi kwako 2018 na Real ameweza kuchukua hiyo na ikawa kwake pia ni kama international producer kwa mwaka huu 2018. Kabla hajakamilisha amefanya wimbo mkubwa wa kombe la dunia Russia 2018 na Diamond pamoja na Jason Derulo. Pia anategemewa kufanya kazi na Akon pamoja na Keri Hilson ambaye ameshafanya production kali za kizazi sana kwa studio pamoja, lakini pia katika ile katika yenyewe pia akafanya mwenyewe Fela of course. Kama umesikiliza ladha yake pia utakubali kuhusiana na hichi ambacho kimetokea 2018 kuhusiana na Nahreel. Lakini pia Break Thought Act ambayo hii imeenda kwa Mimi Mars ambaye amefanya vizuri sana 2018, Sitamani kama unaikumbuka vizuri, Kodo bado zikiwa kwenye rotation, amefanya shows kubwa sana na za muziki ikiwemo In Love and Money Tour mpaka kuingia kwenye msimu mpya wa Coke Studio Africa. Sio kitu kidogo, ametoa EP yake yani inaitwa The Road EP ambayo yenyewe pia ni ameachia Mimi Mars. Kwa hiyo hii ni shavu kubwa kwake 2018. Sasa 2019 anategemea kubwa zaidi. Breakthrough Act, Mbosso Khan Mshedede anaingia kwenye hii na ndio msanii aliyetoka na kuchomoka faster kwenye game. Wenyewe utakubali kuhusiana na kile ambacho nakizungumza. Ngoma ya kwanza na baada ya hapo watakubali ilikuwa ni ngoma ya kwanza, na baada ya hapo pia kumbuka kwamba ana hits nyingi ambazo amefanya na show kubwa ndani na nchi ya nchi, videos ambazo zimeweza kufikisha 10 millions ndani ya miezi 12 tu, collabo za maana pia ambazo amefanya na tour ya Wasafi Festival amehudhuria 2018. Kwa hiyo inamfanya pia kuweza kushikilia 2018 miongoni mwa wasanii pia ambao wamefanya vizuri. Sasa nyingine ni kuhusiana na Best Hip Hop Group 2018. Sasa ni wakina nani wengine? Kuna watu wanauliza sasa, Weus wameingia kwenye hii hapa, akiwemo Joh Makini, Nikki wa Pili, G Nako, G Warawara wakiwa wamefanya shows kali mizuka zaidi na live performance za ubunifu wa hali ya juu. Wametoa hits kibao, deals, wamepata deals za maana kutokea DStv, Airtel, Konyagi, DCB Bank, tour za maana pia videos zikiwa za tofauti mwaka huu 2018.
Tofauti miaka mingine iliyopita, inawezekana pia collab ambazo zimefanyika zamana zaidi kutokea kwa Weusi kawa ni best hip hop group kutokea Bongo 2018. Lakini pia kuhusiana na International Act 2018, Vanessa Mdee amefanya shows kubwa ndani na nje ya nchi, Gabon, ambako pia kumbuka show yake In Love and Money inaendelea kuchukua nafasi kwenye rotation. Amepata nominees na kushinda awards za kimataifa. Amefanya collab kubwa na wasanii kibao akiwemo Cassper Nyovest pia kwenye album yake ya Money Mondays. Hii moja pia kati ya album bora pia 2018 of course. Lakini pia best hip hop group 2018, hii imeenda kwa upande mwingine pia Rostam wamefanya mambo mengi makubwa kuweka record ambayo wimbo wao wa kwanza audio kufikisha viewers milioni 1 ndani ya muda mfupi sana na kufanya shows zenye ubunifu mkubwa kwa hali ya juu. Roma Mkatoliki pamoja na Stamina, hawa ni miongoni mwa watu pia ambao big shout na salute pia kwao kwa hichi ambacho amekifanya 2018. Nategemea makubwa 2019 na issue nyingine kama hizo. Sasa kingine ni kuhusiana na Great Hip Hop Artist of the Year Farid Kubanda Fid Q amefanya hits kibila kutoka kwenye mipaka. Ameendelea kuwa msanii bora wa hip hop Bongo kwa kuangalia zaidi muda wote na kuangaliwa na kutazamwa muda wote. 2018 ametoa video nyingi zaidi katika career yake bila kusahau elements za hip hop. Nazungumzia ile misingi ya hip hop, hajachoka, yani hajachomoka nje yake, ameendelea kusimama mle mle, lakini akiwa anasimama kwenye mchongo mzima na kuchukua Great Artist of the Year 2018. Hii ni moja kati pia ya issue ya kujivunia of course. Great Hip Hop Artist of the Year mwingine ni Joh Makini, ametoa hits kali na kutransform kwenye game bila kutoka nje ya mipaka, bila kujiwekea mipaka of course. Yeye hajajiwekea mipaka ya anachofanya, ni msanii wa hip hop anayevutia wasanii wengine wa kizazi kipya. Amekula ubalozi na DSTV. Hili ni shavu lingine kwa sababu ya kila anachokifanya. Pia DSTV akaona wampushie bonge moja la shavu na wakamsukumia mchongo mzima na ikawa hivyo yani. Sasa nikwambie hii ni list nilokuletea kuhusiana na yale ambayo yamefanya vizuri this year kuhusiana na masuala ya kiburudani, and of course hii ni Raylisha Online TV, mimi nikusogezea mchongo mzima. Mimi ni Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Karibu sana, subscribe, bonyeza kengele, comment, share, like, then waambie washikaji ndio sehemu sahihi kwa ajili yao, alafu inakuwa fresh. Big shout out kwa wote ambao wameingia kwenye hii hapa 2018. Tunategemea makubwa 2019 and we believe on you.